Assalamu alaikum, karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea pishi maalum la kuku kutoka kisiwa cha Jamaica, na huyu kuku anaitwa jerk chicken. Kwa hivyo hapo naanza kutengeneza viungo vya kumroweka kuku. Nimetumia kitunguu cheupe kimoja kikubwa na vitunguu vya kijani kama hivi kiasi vitatu au hata vinne. Utavikata kiasi hivi viweze kuingia kwenye food processor, na nimetumia siki nyeupe, yani distilled white vinegar kiasi mililita 50, na soya sauce pia kiasi mililita 50. Nitatumia na kitunguu thom kijiko kimoja kikubwa kilichosagwa kama hivyo, na tangawizi mbichi pia kijiko kimoja kikubwa, yani kijiko cha kulia. Alafu mimi nimetumia pilipili za kijani kwa kuwa nilikuwa sina pilipili wanazotumia wenyewe nyekundu kama pilipili mbuzi zinaitwa scotch bonnet. Alafu na pilipili manga na pia mafuta ya alizeti. Nimetia na unga wa karafuu na unga wa mdalasini na unga wa kungumanga na chumvi. Na hii majani yanaitwa thyme, ambayo sijui kwa Kiswahili yanaitwa nini, kwa sababu hii Google saa nyingine inatuzingua, mara nyingine nasema ni zatari, lakini zatari ni oregano. Kwa hivyo sijui wallahi jina lake kwa Kiswahili inaitwa nini, lakini ni majani mazuri yananukia na ni mazuri sana kuweka kwenye pishi hili. Na kama unayo mabichi vizuri, mimi nimetumia makavu. Baada hapo tutasaga. Kisha kusaga, kapata mchanganyiko wako uwe mzito kama hivi. Tuko tayari kuweka kwenye kuku. Na uzuri wa kupata kuku huyu, yani awe mtamu kama anavyotakiwa, ni kumroweka kiasi masaa 24. Kama utaweza 30 ni vizuri zaidi, au hata 40 pia mizuri. Okay? Kwa hivyo mimi namchanganya kuku wangu hapo, alafu tamfunika, tamweka kwenye friji mpaka siku ya pili. Hapo siku ya pili naanza kutengeneza kachumbari yangu ambayo nimetumia vitango na pilipili boga la kijani na nyanya na vitunguu vyekundu na embe ambayo ilikuwa haijaiva sawa sawa, yani nusu tu imeiva. Lakini sio lazima kutengeneza hii kachumbari, lakini mimi napenda kutumia kachumbari hii kwa yule kuku kwa sababu anakuwa ana balance zile ladha kwa utamu kidogo na chumvi na ukali, inapendeza sana. Hapo nimeweka chumvi, nitakamulia na limau au ndimu utakavyopenda, na kama unapenda pilipili kidogo unaweza kutumia pilipili yoyote. Mimi nimetumia hii pilipili ya cayenne, au unaweza kutumia pilipili ya kijani, yote sawa, utakavyopenda mwenyewe. Kwa hivyo utachanganya vizuri. Na mimi chakula hichi nimekulia wali wa nazi na maharage ya nazi. Yani nimetaka ile experience ya kisiwani, yani kisiwa cha Jamaica na kisiwa cha Zanzibar, mchanganyiko mzuri. Kwa hivyo mimi huko nishawasha makaa yangu na ngoja makaa yawe tayari, ndo nilikuwa natengeneza hivi vitu. Yani huku napika wali na maharage na napika natengeneza na hiyo. Sasa hivi twende zetu nje tukachome kuku wetu. Sasa moto wetu uko tayari na mimi niko tayari kuchoma kuku wangu. Nimetumia kuku wawili wa kiasi ambayo nimemkata na nikatumia miguu na vifua na mapaja, sikutumia mgongo wala vipapatiro. Na pia nimetumia makaa kwa mara ya kwanza nimeona yalotengenezwa na vifuu, yani sijajua tofauti yake kitu gani yani, au ubora wake kitu gani. Kwa hivyo kama kuna mtu anajua jambo hilo, naomba utuelimishe sote. Okay, kwa hivyo hapo nimeweka hiyo reki yangu hapo juu. Nimeona bora nishushe chini kidogo ili nipate moto kwa karibu, alafu baadaye nitarudisha huku juu. Baada ya kiasi dakika 7 hivi au 8, geuza kuku wangu.
Na ilikuwa joto kwa kweli. Huu sio wakati wa kufanya barbecue, lakini kuku huyu anapendeza sana kwa kuchomwa kwa sababu ya zile marination zake na moshi moshi inakupa ladha nzuri. Lakini kama hutoweza, unaweza ukafanya kwenye oven kama mimi zamani nilikuwa nafanya kwenye oven, yani grill. Na nimemgeuza tena, sasa hivi napandisha tray yangu juu ili kuku asiungue kwa sababu moto ushashika kuwa mkali sana. Na pia nilisahau kukwambieni, wakati mnaweka ile marination kwenye kuku, muache kidogo pembeni ya kutumia hapa kwenye kuku mwisho. Usitumie marination ilikuwa imechanganyishwa na kuku, yani kitoweo, ikabakia ukaipakaza hapa, sio vizuri kwa afya, yani sio nzuri. Kwa hivyo mimi sasa hivi niko tayari kupaka ile marination. Nimechanganyisha na mafuta kiasi vijiko viwili hivi, alafu naipaka hapa mwisho ili kuongeza zile ladha. Alafu kisha kupaka tageuza upande wa pili, alafu pia nikisha kugeuza tapaka na upande wa pili pia. Sasa hivi kuku iko tayari na rangi yake hapa haionekani uzuri wake, lakini ukienda ndani nitakuonyesheni vipi ilikuwa nzuri. Na kabla sijasahau, napenda kuwashukuru sana kwa support mnayonipa kila siku na mapenzi mnayonipa, na msisahau kupita hapo chini kwenye description box mkaangalia viungo na vipimo vote nilivyotumia. Na pia msisahau kwa wale mliokuwa hamja subscribe, mkasubscribe na mkabonyeza hiyo kengele ili mpate notification kila ninapotoa recipe mpya. Asanteni sana na ninawatakia siku njema sana. Asanteni.